Mbona sishiki ujauzito? Na miaka 2 sasa kwenye ndoa, sibebi mimba. Au ni mwanaume ana matatizo? Wakati nipo nyumbani, mbona nikupo nashika mimba na nikupo natoa?
Mke wangu, mbona nasikia kama sauti za watoto ndani?
Sauti za watoto? Ah, na wewe mume wangu wewe. He. Unawaza nini?
Mke wangu, ina maana sauti hauzisikii? Ah, hebu ingia ndani angalia. Mke wangu, kuna nini ndani? Kuna nini ndani?
Mume wangu, nimekuta watoto ndani.
Hebu mke wangu, hebu acha masiara. Watoto gani huku ndani? Sisi tuna watoto hapa.
Watoto nimekuta watoto ndani tena wakiwepo na damu.
Wanadamu
Ah, ndio.
wapo kwa chumba changu, wako wapi?
Hata sielewi mume wangu.
Ah, hebu twende ndani. Twende ndani. Mke wangu, mbona hamna chochote?
Mume wangu hata sielewi.
Na nasikia sauti kabisa mtoto analia ndani. Hebu twende sebuleni. Mke wangu, mbona tumekaa katika hili jengo miaka 2 hatujawahi ona tokeo kama na hili?
Mume wangu mimi hata sielewi. Maana tu mauzauza.
Nyayo za damu tena mguu wa mtoto.
Mume wangu mimi nilikwambia kwa nimekutana na watoto humu ndani.
Anataka kama sauti ya mtoto.
Huku ikatokea huko.
Mama, ni mimi mwanao. Najua unajiuliza sana. Nafsi yangu hapa nilipo haina amani. Hivyo nahitaji unipe amani. Mama, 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 nipe amani, nipe amani.
Miaka 2 sasa niko kwenye ndoa na hatujafanikiwa kumpata mtoto. Mbona huyu mtoto akasema ni mwanae? Na imekuwaje akakuja kama kivuli na damu usoni? Mbona ananitisha haya kama mauzauza hivi? Ukweli anaanza kunichanganya mpaka nashindwa kuamini nini kinachoendelea katika hili nyumba. Rafiki yangu, kweli nimechoka sana kudandia wanawake, na saizi nimechukua maamuzi ya kuweka mwanamke ndani.
Hongera sana rafiki yangu. Hapo umeonekana sasa wewe kuwa mwanaume.
Na mwanamke ambaye nilikuwa nakwambia ndio yule anakuja.
Yule ndo mwanamke unataka kumwoa.
Yeah, mpenzi wangu mtarajiwa.
Hey. Okay. Osali kimalamu me bakoko balobaka eloko moto alingi okoki kopekisa ye te. Nakupa shukurani na hongera sana. Ila sawa, acha nikuache basi.
Twende.